Ni sound ya Amplifier kutokea jijini, na hili ni jiji la Dar es Salaam.
Ndio. That's some city.
Joto kwa mbali, lakini upepo ni mwingi sana siku hizi by the way.
Oh yeah.
Jiji lina upepo hili. Sio kama umegundua hilo. Uwe unakaa gorofani ama ukae gorofani, lakini upepo umetamalaki sana Dar es Salaam sasa hivi.
Ehe. Ndio.
Yeah.
Upepo upo.
Yeah.
Ila umeme ukatike ndo utajua upepo una upepo au upo.
Au unakaa katikati ya jiji kuelekea huko magharibi.
Ndo utajua upepo upo au haupo. Sio mchezo hizi shughuli.
Huwa naupata ukanda wa pwani pwani huko bichi Mbezi kuelekea Mbweni, Bahari Bichi.
Yeah.
Na bichi pia inategemea saa hiyo. Kwa mfano kuna sehemu kama ukikaa baharini unaiface kunafuka joto.
Yeah.
Linarudi huku.
Linarudi huko. Kwa hata sio upepo wala nini, yani unateseka tu.
Ladha halisi kwenye kimiminika chenye msisimko murua, zao la ardhi ya nyumbani, kuburudisha hisia zako. Tanzanite Royal Gin.
Sasa ni mida ya paper number 1. Profesa wa hizi kazi ni Vido Vidonga.
Yes.
Victor Kileo.
Ndio.
Victor Moses Kileo.
Ayo.
Pembeni yake yuko Victor Moses Kileo Ayo. Pembeni yake yuko Frida Amani
Hapo sasa.
Ayo.
Hapo sasa.
Bakula Ayo.
Hapo ndo mnapofeli. Mmeona Instagram siku hizi wanaandika majina yote?
Matatu eh?
Umekutana nayo? Kwa hiyo kama ulijiandika Instagram Classic Boy Out Uptown,
Wanakuletea jina lako lenyewe lisio.
Magufuli Mtose. Mbang tunaliona.
Na unapojisajili Instagram unaandika jina lako afu na nickname.
Kwa hiyo fulani fulani jina lako lenyewe sijui vanilla sijui nini ice cream. Wewe Frida Amani.
Bakula.
Ngwa like
Ila ni kitu kizuri. Mi I don't know, mi nimekuja kupenda majina pia ya kinyumbani.
oh yes.
Mtu anaitwa si Kumbuaeli Kisetu, au mtu anaitwa Tareto nani. Yaani ni kitu poa. Kwanza unakuwa na jina unique.
Kabisa.
Kuna baadhi lakini yanakuwa mazuri.
Kuna Mtanzania mmoja niliwahi kukutana naye, alikuwa ni mdogo, alifanya vizuri sana Marekani kule. Umeona bana? Sasa akawa anatumia ya majina ya kizungu. Yaani kwa mfano labda anaitwa labda Annalisa Johnson labda Kufuli. Akawa anatumia Annalisa Johnson.
Kufuli alitaki.
Hataki Kufuli.
Do.
Mimi nikakutana naye nikamwambia bana, unajua by the way hilo jina la Kufuli linaweza likakupaisha zaidi yani. Kwa sababu unaona kama nani yule mwigizaji wa kike wa Kenya, Lupita Nyong'o.
Nyongo.
Nyong'o basi sio Nyongo.
Nyongo. Okay, sawa.
Nyong'o. Sasa unaona kama lile ukiingia Hollywood pale unakuwa mwenyewe. Lakini yes, lakini vipi kama ukitumia Ariana Johnson?
Unakuwa tena jina kali sana.
Yaani Mariana wako wa kutosha. Lakini Lupita Nyong'o, yani uniqueness unaipata. Na hata ni rahisi Nkue Isale.
Mkue Isale. Unamjua Mkue Isale?
Mami baby.
Ndio. Unaona majina fulani hivi unyama sana.
Sema la mami nalo.
Mkue Isale.
Nzuri.
Halina shida.
Of course na nadhani pia angeanzaga nalo mwanzoni kabisa ile. Alingekuwa bonge ya jina.
Naitwa Mkue Isale na hapa ni Clouds.
What a dope name and it's very nice.
Oh yeah.
Huwezi kumkuta mwingine analo.
Hawezi kukuta mtu mwingine.
Kuna majina yanatumika mpaka mtu anahisi au ndo yalivyo. Mtu
Sema kuna majina pia lakini ukiwa nayo ni bora uwe na jina ambalo ni la aina nyingine.
Kwani
Kwa sababu yanakuwa yako too common.
kama
Juma.
una ajabu wewe.
Kwamba hata ukianzisha TV huwezi kusema Juma TV.
Si ndio? Junior. Si ndio? Kama sasa hivi watoto wote wanaitwa Jaden. Yaani ile Jaden miaka 5 mbele, kila mtu Jaden shuleni.
Jaden.
Unaweza kuwa darasani Jaden wako 6.
Nimeona kuna shule pia iliomba nani wazazi wasite tena watoto wao Jaden.
Unaona sasa?
Inatosha, wanawachanganya.
Kuna yani kuna majina ni too common yani.
Darasa lina Jaden 16.
Nawaelewa, mnaanza kuniumiza kichwa watoto wangu majina yao ili yawe unique.
Kweli?
Unaweza kumuita hata mwanao Moon. Changanya maadui.
Moon. Mbala mwezi.
Sema kwamba la mwezi hapa.
Aika na really watu waliwahi kuwashangaa kipindi ambapo walikuwa wana introduce majina ya watoto wao.
Yeah.
Mmoja ni Jamaica, mwingine ni Gold, si ndio?
Yeah.
Msanii gani mtoto wake anaitwa Senti?
Hiyo kiboko.
Yupo nani? Ngoja nikumbuke.
Kama Senti ni nani? Lakini hao ni miongoni mwa wasanii ambao Saint.
Saint au saint, Saint ni mtoto wa Kim Kardashian.
Bongo bongo kuna mtu anamuita hivyo. Na Cent kama ile
Yaani message senti au?
A saint, yeah.
50 Cent.
Senti ile ya nani ile?
A saint kama 50 Cent.
No, sio ya 50 Cent. Kuna ile Saint ya S A A.
Saint ya mtakatifu.
Tupo vizuri.
Ndio mchezo. Sasa muite mtakatifu ndo tuone.
Seal, kuna watoto wanaitwa Seal. Seal ya S E L.
Seal. Ah, seal.
Lakini pia kuna majina mengine. Kuna Shida, si ndio? Kuna watu wanaitwa Shida kabisa, ni jina la kuzaliwa la passport. Kuna Shida, kuna Matatizo. Mimi mwenyewe nishakutana na mtu alikuwa anaitwa Matatizo.
Chakubanga, why? Why would you call me that as a parent? What is wrong with you, mom?
Utamuuliza.
Saa moja.
Saa moja mtu anaitwa saa moja.
Kuna mtu anaitwa Saa Moja. Tukutane wapi? Katavi. Saa
Why?
Safi.
moja.
Sema jina lake unique, saa moja.
Bana, lakini hapana bana.
Why? Why uniite mimi saa moja?
Sio kwa nia mbaya, sio kwa lengo la kukosea heshima watu, lakini
Si mnataka majina unique?
inanifanya niulize wewe unaitwa saa saba. Kwa mfano ukiitwa saa saba.
Saa saba mbaya, ila saa moja ilikuwa unique.
Yaani saa saba Moses kileo.
Haina unique yote. Sasa tofauti kwa wapi? Saa moja na saa saba.
Sio, au unaweza kuliongelea tu saa moja, nilizaliwa saa moja.
Mtu anaweza kawa anapiga zake, so tumekutana saa moja, abe unaitika huko vya kazi gani? Hamna bana, sio sawa.
Lakini pia tuna Wasiwasi, tuna brother yetu Wasiwasi Mwabulambo.
Imagine.
Lakini Mwabulambo amazing.
Yaani kwa nini uniite mimi Wasiwasi? Nilikupa wasiwasi wakati unanidha.
Lakini labda mtoto wakati anazaliwa alikuwa na wasiwasi au?
Tanzanite is a nice name.
Kuna Tanzanite, yeah.
Tanzanite is a nice name.
Jina tena zuri kabisa.
Yeah.
Tena tuwaite Matanzanite wengi. Watu wajue Tanzanite inatoka Bongo.
Kuna Zuri.
Zuri, Zuri, what a beautiful name. Hata kulitamka linavutia. Zuri mimi nalipenda.
Hata majina ya Kisukuma mimi nayapenda, kina Lubasha.
Lubasha, Lubasha Zuri.
Lubasha Zuri.
Kuna shida gani unapomuita mtu Furaha? Watu wanakasirika, ila ukimuita Happy watu wanaona sawa. Yaani shida iko wapi kwenye majina? Frida tukimpa jina la Furaha watu wana judge. Na jina gani ulipa jina la Furaha, ila akiitwa Happy watu wanaona ni sawa.
Mimi personally hata Happy naijaji.
Mimi sina shida na furaha.
Ile likibadilika.
Unaniwekea tu mlima wa maisha mzito, yani kwa sababu ukiitwa Happy afu sasa uko zako kwenye maisha amekupiga you are sad, haikai.
Lakini wanasema siwaga maneno yanaumba, majina yanaumba.
Of course, of course, kweli.
Kwa hiyo ukimuita mtoto Furaha.
Ndio, kuliko muite mtu cha usiku, bora umuite cha mchana.
Hivi cha usiku kuna ambao wanaitwa ni la kuzaliwa kabisa.
Kabisa.
Liko kwenye passport.
Tena wengi.
Cha usiku. Ni kama sikujua. Cha usiku ndo kifupi chake Chiku. Okay. Anyway, lakini anyway hatuna nia ya kuwakosea heshima wenye majina yao. Pengine tungependa kujua hata wazazi ambao labda amemuita mtoto wake labda cha usiku, au labda mtoto wake amemuita labda matatizo au shida. Ni tungependa kujua yani kwa sababu gani alimuita hivyo.
Afande Sele alimuita mwanae Asante Sana kwa sababu
Kwa sababu ya sanaa.
anaishukuru sanaa.
Tunda. Kuna ule mwingine.
Asante sana. Kwa hiyo jina lake limeunganika.
Asante Sana.
Tunda.
Nishaambiaga mimi na rafiki yangu nilisoma naye shule alikuwa anaitwa Penzila Amani. Baba yake anaitwa Amani. Lakini huyo rafiki yangu alikuwa anaitwa Penzila. Lakini baba yake alimaanisha kwamba ni Penzi la Amani. Ni mtoto wake wa kwanza kama sijakosea. Penzila. Tulikuwa
Oh.
Nashukuru Mungu babangu akufikiria hivi.
tunasoma naye kabisa, ni Penzila.
Ukiitwa Penzila. Penzila. Huyu babake ni Amani.
What's your name? Penzila.
Penzila.
Ina sound kama sio mbaya.
I sound vibaya, ni kitu kizuri.
Sema tu likiunganishwa mwalimu akiwa anaita Penzi la Amani.
Sasa noma ni kwamba ni lazima liunganishwe. Yaani yeye alikuwa anaitwa Penzila. Ukimtaka kumuita jina lake yeye lazima muite Penzila.
Lazima uite Penzila Amani.
Sasa labda kama angemuita Penzi, alafu la hiyo jina la pili, alafu Amani ndio ile jina la tatu.
Hapana.
Mimi naitwa Penzi, mimi naitwa Penzi la Amani. Hatari.
Anyway.
Bala.
Tuko tu vyeli hapo, tutaishi sana hapo.
Noma sana. Oh yeah.